Welcome once again katika tutorial zetu za kamera. Kama jinsi nilivyokueleza kwamba kamera inasetiwa katika namna mbili. Kuna hizo general setting na kuna zile tunaziita specific settings. Sasa it is good kama ukazijua hizi setting mbili. Tunaposema general setting ni zile setting ambazo unazi au save mara kwa mara, yani au seti mara kwa mara. Kwa maana unaweza ukaseti mara moja alafu basi ukaendelea kufanya specific settings zako. Kwa hiyo ni vyema ukazijua hizo general setting. Tutorial iliyopita nimefundisha general setting. Ila hapa tutakwenda kuangalia specific settings, na hizi specific settings mara nyingi zina deal na picha, yani matokeo ya picha, jinsi ya kupiga picha. Utakapokuwa unapiga picha ni lazima uwe unafanya settings za mara kwa mara za kamera, ambazo hizi ndio tunaziita specific setting. Na hizi zinahusisha vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni ISO, kitu cha pili ni shutter speed na kitu cha tatu ni aperture. Na niseme tu kwamba hivi vitu vitatu ndio vitu ambavyo vitakuongoza katika kuamua ni aina gani ama ni matokeo gani utayapata pale unapokuwa umepiga picha yako. Sasa kwenye tutorial hii tunatumia kamera yetu ya Canon 600D, alafu baada hapa tutaangalia pia kwenye kamera nyingine kwenye next tutorial kwa kucheki hizi specific settings za picha. Kwa maana nyingine video hii inahusisha jinsi gani ya kuseti aperture, ISO pamoja na shutter speed. Lakini kabla ya hapo nikuelezee kwamba ISO inadili na nini, shutter speed inadili na nini na aperture inadili na nini. Ukivijua hivi vitu kila kimoja kinadili na nini, wala haitakusumbua wakati unafanya setting. Usipovijua vitakusumbua sana wakati unafanya settings zako. Tuanze na shutter speed. Shutter speed huwa ina deal na movement ya vitu ambavyo unavipiga picha. Katika kupiga picha unaweza kupiga picha kitu ambacho kiko stand still ama kitu ambacho kinafanya movement. Kwa mfano stand still ni kwamba labda mtu amesimama pale, ameweka pose, unampiga. That is a stand still. Kwa lazima ujue ni ISO gani ambayo nikiitumia ninaweza inafaa niitumie kwenye stand still na ISO gani ambayo inafaa niitumie kitu kikiwa kwenye movement. Kwa mfano unapiga picha wachezaji wa mpira wanacheza ama watu wamekaa wanaimba labda kwenye kwaya, sijui kwenye music watu wanaimba, lazima ujue ni shutter speed yani picha yako itaathiriwa sana na shutter speed ambazo umeziset. Kwa hiyo ni lazima ujue una set nini watu wakiwa kwenye movement na una set nini watu wakiwa kwenye stand still. Kwenye swala zima la aperture inahusisha na mwanga. Mwanga unapoingia mwingi ama mwanga uingie kidogo kwenye kamera yako. Kwa maana ya kwamba tunapiga picha katika mazingira tofauti tofauti. Kuna mazingira ya giza na kuna mazingira ya mwanga sana. Hivyo hivyo inashuka giza kiasi, giza kiasi, giza kiasi, giza sana. Mwanga sana, mwanga kiasi, mwanga kiasi. Ndio maana katika kupiga picha ni lazima tu tunajua ni aina gani ya mwanga ambao umezunguka hapo. Kwa hiyo tuna set kamera kulingana na mwanga. Let's say uko ndani ya chumba, chumbani kabisa ambako kuna dirisha moja. Pale aperture yako haiwezi kuwa sawa na sebuleni ambako kuna madirisha mawili matatu. Na aperture yako haiwezi kuwa sawa na ukitoka nje ambapo hakuna madirisha, kuna mwanga wa kutosha. Kwa hiyo lazima ujue aperture inadili na mwanga kuingia ndani na kutoka, kwa sababu yenyewe iko kwenye lens na lens ndio inaruhusu ni kiwango gani cha mwanga unaingia. Jambo la tatu ni ISO. ISO inadili na mng'ao wa picha, brightness ya picha. ISO ikiwa kubwa sana, kwa maana ikiwa kubwa inatengeneza grains ama vidoti doti kwenye picha, kwa sababu inalazimisha mng'ao uwepo, alafu kama mwanga wa hapo unapopiga sio mzuri sana, utajikuta unaharibu picha. Kwa hiyo ISO haipaswi kuwa juu sana wala haipaswi kuwa chini sana. Inatakiwa itegemee ni aina gani ya mwanga ambao umeuingiza labda kwa kutumia aperture, ama aina gani ya mwanga ambao upo katika the surrounding area. Kwa hiyo kwa maana hiyo, katika settings zetu ni lazima ujue namna ya kucheza hivyo vitu vitatu. Katika video hii nitakupa technique ya jinsi gani ya kudili na hivyo vitu vitatu. Hivyo vitu vitatu watu kutokuvielewa wanaona settings zinakuwa za kamera zinakuwa ngumu sana, lakini kuset kamera ni moja kati ya jambo jepesi jepesi sana hujawahi kupata kuona. Nataka nikupe technique hapa. Sasa kamera tunayoitumia ni hii kama nilivyosema, Canon 600D. Tutaangalia pia na kamera nyingine ya full frame. Na katika kuset, cha kwanza kabisa njoo angalia kwenye mode kwenye kamera. Je, iko kwenye mode ya manual?
Tunaangalia kwa kutumia haka kamstari haka kadogo kamekaa usawa gani na kitu gani huko. Kicheki haka mstari kamekaa usawa na P. So this is not okay. Kwa tuna set tunaweka kwenye M. Kwa hiyo kwenye M hapa maana yake tuna uwezo wa kuanza kuset. Baada ya hapo unaiwasha kamera. Kwa kamera hii tunawashia kwa kutumia hapa. Kwa utasema okay, kamera imewaka. Utakuja hapa ndani, kisha waka inaonekana namna hii. Lakini natamani nifungue hii na niweke namna hile pale. Niweke namna hii ili tuweze kuwa tunaona vizuri. Hii ndio shutter speed cha kwanza, hii ni aperture na hii ni ISO. Sasa hivi vitu vitatu, shutter speed, aperture na ISO, ndo vile tunadili navyo wakati tunafanya setup za kamera yetu. Tukianza na shutter speed, okay, kamera huwa inawasha, inajiwasha, inajizima. Kwa hiyo ukiona imejizima hapo, maana yake iwashe afu izime tena. Hiyo ni technique rahisi tu. Sasa tunachokifanya, ikikaa hivi imetengenezea tu hizi stroke hivi, huwezi ukaset, lazima iwe imefill kabisa namna hii. Kwa hiyo utaminya hapa ili iweze kufill kabisa hivi. Baada ya hapo una uwezo wa kuongeza ama kupunguza kwa kutumia hii ring huku juu. Ukipeleka hivi unaongeza, ukipeleka hivi unapunguza. Ama unaweza ukatumia ya nafikiri ni hii ring ya huku juu kwa haraka haraka. Kwa hiyo nikiwa nasogeza kulia, utaona pale zinaongezeka, inakuwa ni moja chini ya inaongezeka pale. Nikiwa narudisha kushoto zinapungua. Itapungua mpaka itakapotaka yenyewe mwisho kulingana na setup za kamera. Sasa je, niweke ngapi ya ngapi? Ndio nikasema kama unafanya stand still pictures ambazo hazina movement, weka yoyote, hasa hizi za huko chini, kwa sababu iko namna hii. Unavyoweka ndogo ndivyo unavyoruhusu mwanga mwingi unaingia kwenye kamera. Lakini ukiweka nyingi mwanga inaathiri pia mwanga. Tunasema inaathiri exposure. Kwa hiyo weka hata 60. Kama unampiga mtu photoshoot, ni weka hata 60, weka au hata 50. Itakusaidia pia kuruhusu mwanga mwingi uingie. Lakini kama unakipiga kitu kwenye movement, weka zaidi. Kwa mfano average mimi huwa nasema au napenda kwamba ukiweka 100 chini ya 250 unakuwa uko safe kwenye movement zozote. Kama ni mpira ni nini, unakuwa uko safe. Ukizidisha sana, kumbuka unapozidisha sana unaathiri kiwango cha mwanga ambao unaingia kwenye kamera. Ni kweli utaweza kucapture hizo moment, lakini kiwango chako cha mwanga unaingia kwenye kamera unakuwa mdogo. Kwa hiyo weka average moja chini ya 100, 250 ama 300 sio mbaya. Lakini tuweke hiyo 250. Baada hapo unatakiwa uende kinachofuata. Unarudia tu hapa hapo, una set hapa, afu unasogeza kwenye inayofuata. Unaweza kutumia hata hapa. Kwa sababu usisogeze wakati haija highlight. Hapo kwenye aperture. Kwenye aperture ninavyopunguza, kwa hiyo it depends na aina ya lens. Kwa sababu aperture always inatokana na lens. Kwa hiyo lens hii ya 50 ya hivi ambayo ni milimita 18 kwa 55, aperture yake ndogo kabisa huwa ni, au tuseme kubwa kabisa huwa ni hiyo 3.5. Sasa iko hivi, namba zinavyokuwa ndogo maana yake ndo aperture kubwa. Namba zinavyokuwa kubwa maana yake aperture hiyo tunasema ni ndogo. Kwa aperture yake kubwa kabisa ni hiyo 3.5, lakini ndogo kabisa inaenda mpaka kwenye 20 na kitu, nafikiri kwenye 22. Hiyo ndo aperture ndogo kabisa katika lens hii. Vinaenda vice versa. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukijue ni ISO. Sasa ISO hapa huwa kuna settings zake, kuna hiyo ya ISO ya auto, kuna 100, kuna 200, 400, inapanda mpaka 3000 kwa hii kamera hii. ISO ya mwisho ni 6400. Lakini pia unaweza ukaweka auto. Auto yenyewe kule kwenye settings za auto tuliona kwenye settings zake unaweza ukaicommand auto yangu maximum iwe ni 3000. Auto yangu maximum iwe ngapi? Kwa hiyo itacheza kulingana na maximum ulivyofanya. Sasa tunafanyaje kwenye kuseti? Technique ndogo. Ukitaka kuseti na kuwa safe kwenye kamera, huwezi ukawa unabadilisha badilisha shutter speed kila mara, na huwezi ukawa unabadilisha auto ISO kila mara. ISO weka 100 ama 200. Kwa mfano ISO ya 100 sio mbaya. Kama unatumia shutter, unatumia speed light hapa juu, weka ISO ya 100 tu. Kama hautumii speed light, ukiwa ndani 100 inaweza ikawa ndogo. Kwa hiyo utakuwa pia unaongezea baadaye. Lakini average weka 100 ama weka 200, 100 tuseme. Ukishaweka 100 huku weka moja chini ya 200.
Kwenye shutter speed. Alafu wewe utakuwa unadili na hapa katikati kwenye aperture. Kwa hiyo ukipiga picha ukiona mwanga mdogo utakuwa unaongeza hapo. Kwa mfano hapa, tuchukulie hapa kwenye hii, tupige picha yetu. Tupige picha pale mbele, tupige picha labda. Ukicheki utaona ni picha giza kabisa. Na tuna view hapa picha. Cheki utaona picha yetu ni giza kabisa. Hauoni kitu. Turudi tufanye setting tena. Turudi, hatudili na hivyo vitu vingine. Twenda tukadili tuna hiyo aperture yetu. Tupunguze, labda tuweke labda 9. 9 tupige hapa kwenye 9. Tukipiga tutaona bado kuna giza. Kwa hiyo tunaona hiyo 9 haijatosha kabisa. Tunarudi tunafanya setup, tupunguze tuweke labda mpaka mwisho 3. Tukienda kwenye 3, tukipiga hapo kuna namna kama kwa mbali tunaweza tukawa tunaona. Lakini tunaweza tukaja tukagundua pia ISO basi itakuwa ni ndogo kulingana na mazingira ya hapo ndani. Ama tunaweza tukacheki kwenye hebu tuweke kwa automatic kwanza. Pengine kuna kitu hakiko sawa. Ukiweka auto tunaona bado kuna giza la kutosha kwa sababu ni ndani. Hebu tufanye kitu kimoja, tuweke manual sawa, alafu twende kwenye settings zetu, tutoke hapa, twende kwenye settings zetu, tuweke ISO, tupandishe, tuweke labda ISO 3600, alafu tupige hapa. Tukipiga tunaweza kuona vitu vimefanya nini, vimetokea. Hivi hapa picha yetu imetokea. Kwa hiyo tumecheza na shutter speed tukaona haitupi matokeo, ndio tumeenda kuongeza ISO kule mbele kwa sababu ya mazingira ya humu ndani ama labda na kamera yenyewe uwezo wake. Lakini tukirudi kwenye settings zetu tukashusha labda hiyo ISO 800, hebu tupige hapo, utaona kuna kama kagiza fulani kanatokea. Twende tukabadilishe tuweke ISO 400 au tuseme 200. Tukipiga hapo tunaona kuna giza kabisa. Kwa kulingana na humu ndani basi tunafanya conclusion kwamba huu mtu cheze na ISO labda 1600. Sio mbaya sana. Kwa hiyo it's better kama unavyopiga picha ndani ukawa unapenda kutumia tunasema unatumia speed light ili iweze kukusaidia kupata picha ya uhakika zaidi, kwa sababu speed light itakusaidia kuongeza mwanga kwenye kamera yako. Kwa hayo ndo matumizi ya vitu vitatu. Hapa kwenye ISO weka 100. Kama ni nje kwa mfano kuna mwanga wa kutosha. Hapa weka 250. Hapa utakuwa unabadilisha kwenye shutter speed, utakuwa unabadilisha kulingana na mahitaji. Aidha unaongeza ama unapunguza. Namba ikiwa kubwa manake mwanga mwingi zaidi, namba ikiwa ndogo manake giza zaidi. Kwa hiyo mpaka hapa niseme ni mwisho wa tutorial yetu. Ni kukaribishe kuendelea kuiangalia next one ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kamera kubwa ambayo ni Canon 5D Mark II. Thank you so much. See you next time.